Nitumeni kazi. Mimi nimekuja hapa kuja kuwatumikia nyinyi. Siendi bungeni kufanya biashara. Nataka mnitume kazi. Kwa hiyo, kwa unyenyekevu mkubwa wana Mbeya mjini, nataka kuibadilisha Mbeya. Nilishaomba pale kula kwa Mheshimiwa Rais, nataka Mbeya ibadilike iwe na uchumi. Tuweke pale bandari kavu ili haya malori yote yaishie hapa Mbeya kupakia mizigo. Tuweke soko la kimataifa hapa Mbeya la biashara. Mbeya oye! Ili Kariakoo ndogo ihamie hapa Mbeya. Lakini nataka Mbeya mjini tuwe na ukumbi wa kimataifa wa Sadiki na hoteli ya nyota 5 ambapo mikutano yote ya nchi za kusini mwa Afrika isifanyike Dar es Salaam, ifanyikie hapa Mbeya. Marais waje hapa. Hapa vipi? Hapa vipi? Iwe kama Arusha. Arusha wana ukumbi wa ACC. Ndio maana marais wanafanyia kule mikutano. Sasa tunasema sisi tutajenga hapo ukumbi wa kisasa na hoteli ya nyota 5. Ili Daktari Samia Suluhu Hassan siku nyingine anakutana na marais wenzake hapa Mbeya. Mbeya mnapata uchumi.
Omba kura.
Nataka watu wa Mbeya mtengeneze pesa. Mambo mengine yatafanyika na serikali. Mimi niko kwenye issue ya pesa.
Omba.
Ninao madiwani wangu wote hapa, madiwani wa kata, lakini na kiti maalum.
Wote tunawaombea.
Wote hao wameshaombewa kula, lakini na mimi nawaombea kula.
Atalala tu kwao.
Ikifika Oktoba 29, nendeni mkachague Chama cha Mapinduzi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, chagueni Patrick Mwalunenge kwa Chama cha Mapinduzi, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ili tukafanye kazi, tubadilishe Mbeya. Mbeya mpya inakuja.
Wakati mwingine chama chetu kuna watu wanachukia kwa sababu kazi ya kutetea watu tunaiacha, tunaachia watu wengine. Haiwezekani. Wabunge wa CCM, teteeni vijana makundi yote. Wewe unakuja unaniambia tu, oh, boda yako imekamatwa haina side mirror. Side mirror ukaweke boda boda kituoni kwa wiki nzima. Huyu kijana atakula nini? Huyu kijana ana marejesho. Pikipiki sio yake, pikipiki ya tajiri. Tajiri gani atakubali? Haiwezekani. Tunataka mkuu wetu wa wilaya hapa aongee na OCD wake. Pikipiki za kukaa kituoni, moja imeshiriki mauaji, pili nimeshiriki kwenye ujambazi, lakini makosa madogo madogo vijana waachiwe wakafanya shughuli zao. Ngoja niweke msisitizo hapa. Mimi sio nimekuja tu hapa kuzungumza kama spika. Nimekuambia moja ya wabunge, ukitaja wabunge 10 mashuhuri mimi huwezi kuniacha. Ukitaja wajumbe wa NEC wenye nguvu kubwa ya kujenga hoja huwezi kuniacha. Kwa hiyo ninayowaambia nataka muyafanyie kazi. Nasema kama mjumbe wa NEC, wala siwabembelezi. Unataka fanya, utaki mimi nitamwambia rais, kwa sababu nina uwezo wa kwenda kumwambia. Hatuwezi kuacha vijana wetu wanaonewa sisi tukanyamaza, haiwezekani. Kwani nikuulize swali? Nikuulizeni swali. Hivi polisi bila kuwepo bodaboda huwezi kuishi? Si unaishi? Sasa kwa nini unamwambia bodaboda unaniachaje? Anakuachaje yeye ndo akakuweka barabarani? Haiwezekani. Mwenyekiti, ukicheka na nyani utavuna mabua. Bora watu wachache watuchukie, lakini wengi watupende. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haiwezekani. Wewe unakuja tu, mimi mgambo wa jiji, kwani unaweka biashara chini? Wanaozinunua wanajua zikiwekwa chini wanaziona. Wewe unawaswa nini? Nyinyi ni viongozi. Watu wanapewa tu cheo tudogo tu wanabadilisha na mwendo, kama ana majipu. Unamuuliza wewe nani? Huyu mtendaji, mtendaji wa kitu gani? Watu wasiokuwa na nidhamu, watu wasioheshimu watu kwenye chama chetu hatuwataki. Hao ndio wanaotuharibia chama. Haiwezekani bwana. Muda wa kubembelezana haupo. Na nataka nikwambie mbunge, fanya ziara kwenye ofisi za watendaji wa kata. Kuna wengine wamejibadilisha, wamekuwa miungu watu. Mzee mzima anakuja ofisini, badala ya kumsikiliza yeye yuko na simu tu, yuko na simu tu, yuko na simu. Haiwezekani. Haiwezekani. Ana chati. Ana chati. Mzee anakaa pale mpaka anasinzia.
Alikuwa atatue matatizo ya watu 100, anatatua matatizo ya watu wawili, muda wote anachati. Huo sio utendaji wa serikali, haiwezekani. Na madiwani lazima muwe serious kwenye jambo hili. Hatutaki kuweka urafiki na watu ambao hawajui maisha. Kinachompa mtu maisha yake uheshimu. Wewe unaruhusu mgambo wa jiji wanakuja wanabeba vyakula vya mama ntilie, wanaenda wanakula, haiwezekani.
Watanzania wote hata wasio na chama wamekwenda kuendelea kumuita Dr. Samia mama. Hiyo ni fahari ya nchi yetu, ni jambo ambalo linaonyesha tumekutegemea, tunafahamu kazi ya mama kwenye familia, ndiye mlezi na mwangalizi wa kila kitu. Wakina mama, tunaposema tuna jambo letu, hatujamaanisha wakina baba tumewatenga. Tunawategemeeni sana wakina baba, wakina baba nguruma, wakina baba. Ili jambo ambalo sisi wanawake tumesema tunataka tusimame nalo kidete ni kwa sababu nyinyi ndio waume zetu, lakini nyinyi ni watoto wetu. Kwa hiyo mama akishasimama, tuna hakika tarehe 29 Oktoba kila mama atahakikisha mme wake anaamka anakwenda kupiga kura. Lakini vile vile watoto wako wenye sifa na walijiandikisha wana vile vichinjio wanakwenda kupiga kura. Tunahitaji kura za heshima, na tayari tumetangaza Mbeya, tunahitaji kura za heshima kwa Dr. Samia.